Mazoezi umemaliza katika mapumziko haya hapa mkoani Morogoro na kambi mliokuwa mmeweka, tufahamishe hali ya kikosi iko vipi?
Kikosi tunashukuru Mungu, kila mtu yupo na injury hakuna. Tunashukuru Mungu kabisa, kila mtu yuko sawa.
Okay, labda kuhusiana na msimamo jinsi ulivyo, tunaona kuna tofauti ndogo sana ya points, na hivi sasa tunaona timu nyingi labda kwenye upande wa magoli ndio ambapo tunatazama unaweza ukakaa nafasi nzuri. Kwa upande wako wewe, kwa timu yako umefanya nini hasa kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji inakuwa vizuri?
Nafikiri wakati tunaanza nimechukua timu kama wiki mbili before. Nafikiri tulikuwa tuko na shida ya kupata, yaani ya kufika mbele ya goli, kupata zile nafasi ya kufunga magoli. Tulizipata lakini hatukuwa tunazitumia. Ndio maana nafikiri jana sio kama ilikuwa kwa mazoezi tulifanya, yani mazoezi ya mbele ya goli, yani tuongeze ufundi zaidi. Inabakia sasa kwa wachezaji yale tumewafundisha watie vitendo. Juu kocha haingii muwanja, yeye anafundisha, anaonyesha na exercise, inabakia mchezaji afanye kazi yenye walimwambia afanye.
Mashabiki na wapenzi wa Simba wangependa kufahamu nini kuhusiana na Emmanuel Okwi? Una nini labda cha kusema, maana muda mrefu hakuonekana uwanjani?
Cha lazima ni kwamba alikuja akaomba samahani kwa wachezaji na akaomba samahani kwa watu wote. Unajua binadamu kila mtu hakuna mwanakamilika. Nasikia. Cha lazima ni nini? Ni ile tuungane kwa pamoja, tusianze fulani fulani, ukianza fulani nguvu inapunguka. Mimi kama vile mwalimu, mtu akishaomba msamahani, cha lazima ni kurudisha discipline kwa timu. Hakuna mchezaji hata umoja, wala hakuna mtu umoja, la president wa timu hawezi kuwa juu ya timu. Timu iko juu, wengine wanakuja baadaye. Ameomba samahani, nafikiria hata hakuna mwenye asiyokosea. Nasikia. Nimemwambia ndio hiyo hairudi tena. Na Watanzania wote naomba kama wasamee juu ukikalia unasema fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, tujifunze kwa makosa. Nasikia cha lazima ni kuweka nguvu moja, kama vile wanasema Simba ni nguvu moja. Tuweke nguvu moja. Mtu kama anaomba samahani, nampa chance kwa sababu ni binadamu. Leo ni yeye, kesho ndio kakosea wewe. Cha lazima tuombe sana, tuwe pamoja, tuone kama tutatafuta hizo pointi kwa pamoja.
Okay, shukrani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.